Sio kwamba tumepunguza vituo, ila ni utaratibu tu ambao uliwekwa kutokana na kwamba awamu ya kwanza ya uboreshaji Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweza kuvuka malengo. Kwa hiyo ikaona kwamba yawezekana kuna baadhi ya watu ambao ni wachache ambao bado hawajafanya nini, hawajarekebisha taarifa zao, hawajaboresha taarifa zao. Kwa hiyo ikatoa fursa na tukaona kwamba tukiweka katika kila kata mwananchi atapata fursa ya kwenda kuboresha, kwa sababu ukiangalia pia kile kipindi ambacho tumeboresha tumemaliza kuboresha awamu ya kwanza mwezi wa pili, na ile mwezi wa tatu wa nne tunaweza kufanya nini, tumeanza kuboresha kwa awamu ya pili. Na ukizingatia kwamba tulishavuka lengo, tukaona kwamba wananchi watakuwa sio wengi, na hata wewe mwenyewe umeshuhudia hakukuwa na watu wengi sana katika kipindi hicho watu kuboresha. Kwa hiyo sio kwamba tumepunguza, ila tuliona tulikuwa tunaangalia uhitaji, na ndio maana tukaamua kuweka, baada ya kuweka kwenye vile vituo vya kuandikishia, tukaweka sasa katika kila kata, ngazi ya kata. Na hata sasa hivi pia katika uwekaji wazi wa daftari la awamu ya pili, katika ukishaenda kwenye kituo chako cha ulichojiandikishia, ukahakiki taarifa zako na ukakagua kwamba zina dosari, unashauriwa uende kwenye halmashauri. Vituo vya kupigia kura vinapatikana baada ya kuwa tumeshapata sasa idadi ya wapiga kura. Sasa tunajua kwamba kutokana na idadi hii ya wapiga kura tutakuwa na vituo hivi vya kupigia kura.
Labda tungependa kufahamu na taarifa ya uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura, mpaka sasa mmefikia wapi au mmefungua awamu ya ngapi? Na
Sasa hivi tuko kwenye uwekaji wazi wa daftari la awali awamu ya pili. Hili ni zoezi ambalo litaanza kufanyika kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 mwezi huu, na litatoa fursa kwa wananchi kuweza kukagua daftari na kuhakiki taarifa zao. Kama kutakuwa na marekebisho yoyote, basi tutaweza kuyafanya na kuweza kusaidia kuweza kuwa na daftari ambalo ni safi.
endapo mtu atakuwa hajafika kuhakiki taarifa zake, kama jina lake lilikosewa au aliandikwa jinsia tofauti na jinsia ambayo anayo na hajafika kuangalia uwekaji wazi wa daftari hili kuweza kuhakiki taarifa zake, ataruhusiwa kupiga kura?
Yeah. Ataruhusiwa kupiga kura kwa sababu lengo kama jina ni Monica afu ikaandikwa Monique ika A haijapatikana, hilo sio tatizo. Inawezekana akawa na kitu kingine ambacho kitaweza kumuidentify kwamba yeye ndiye mhusika. Na kama ni May afu imeandikwa K, Monica Lawrence. Sisi Kiafrika tunajua kabisa jina la Monica ni la K. Kwa hiyo kama ameandika May, tutakuwa tu kibinadamu, tutatumia hekima tu. Naamini tume itakuja na kuweza kuwa na maelekezo ya nini kifanyike, lakini hawatazuiwa kupiga kura.
Lakini sasa kuna umuhimu gani wa kuendelea kuweka wazi daftari hili na watu wakapata kujihakiki taarifa zao, kama endapo hata kama jina lako limekosea, kuna hekima itatumika na mtu ataendelea kupiga kura?
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na lile daftari ambalo ni safi. Kwanza kuwe na wapiga kura ambao wana sifa, kwa sababu kipindi hichi pia kuna kipindi ambacho unaruhusiwa kuweza kuweka pingamizi kwa wale ambao hawana sifa za kuwemo kwenye daftari. Kwa hiyo wale wote ambao hawana sifa za kuwa kwenye daftari wataweza kuondolewa. Ndio kipindi hichi hasa kutakuwa na mapingamizi ambayo yatakuwepo kwamba fulani hajatimiza umri wa miaka 18, japokuwa nyinyi mmemwandikisha mkidhani kwamba amefikisha miaka 18. Mimi hapa mzazi wake au shangazi yake au mtu ninayemfahamu najua alizaliwa kiasi tarehe fulani. Kwa hiyo huyo mtu ni fursa ambayo tutaipata, tutaweza kuondoa. Na kama mtu jina lake limekosewa, actually kama mimi mtu ukikosea jina langu baada ya kuandika Mnango kaandika Mananka, nitakuwa sijisikii vizuri. Lakini kama kuna fursa ya kuboresha, ni bora nikaanza kuweza kurekebisha, ni bora nikaenda kurekebisha.